Nafasi ya ubunge jimbo la Mbozi, na nina mambo mengi sana ambayo nitaka kuya-address, kuyasema kwenu muweze kuyafahamu na kuyajua, kama huyu anaitwa Ezekia Elia Zambi, mgombea wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Mbozi, ni nini haswa ambacho yeye anataka kuja kukifanya ndani ya jimbo la Mbozi. Cha kwanza ningeanza na yale ambayo binafsi ninaona ni mambo ya msingi ambayo watu wa kata ya Mlowo wamekuwa wakiyapigania muda mrefu sana, na mengine baadhi yameongea mheshimiwa diwani Ali Msenda. Mmemwona Ali Msenda, huyu ni kijana wetu Ali Msenda, ameishi hapa Mlowo muda mrefu sana, ana zaidi ya miaka 17 amekaa hapa Mlowo, na ameomba ridhaa ya kugombea kupitia chama cha ACT Wazalendo, na sisi kama chama tunamfahamu kwa ujasiri wake na uchapakazi wake. Ni kijana jasiri, mchapakazi, na mimi kama mgombea wa nafasi ya ubunge ninamleta mbele yenu kuja kumwombea kula. Jamani, Ali Msenda huyu hapa. Watu wa kata Mlowo mnaotaka mabadiliko, kijana mchapakazi na jasiri Ali Msenda huyu hapa. Ni kijana ambaye kama mkimtumia vizuri, kikubwa sana watu wa Mlowo, ninaomba huyu kijana mumwamini, na kama mkimwamini ni kijana mzuri sana mtakayempenda. Asante sana. Ndani ya kata Mlowo, cha kwanza tumei kuwa kijiji kabla kuwa halmashauri ya mji mdogo wa Mlowo. Na nakumbuka miaka hiyo ya nyuma, kipindi hicho kuanzia mwaka 2000, 2005, 2010, kipindi Mlowo ni kijiji, tulikuwa na watu wengi sana hodari, wanasiasa hodari ambao walikuwa wanaipigania na kuitetea Mlowo. Na kipindi hicho miundombinu ya kata Mlowo ilikuwa inaenda vizuri, hata maendeleo wananchi walikuwa wanajitolea kufanya maendeleo, kujenga shule, kujenga madarasa, na kazi ilikuwa inaenda vizuri sana. Lakini baadaye tokea tumekaa tumepewa hadhi ya mji mdogo wa Mlowo, mpaka leo mtaona asilimia kubwa ya maeneo mengi ambayo wananchi tuitegemea viongozi wetu wataona kama ni sehemu potential za kutusaidia, hawawezi kutusaidia. Hawawezi kutusaidia. Zamani tulikuwa tukikusanya mapato kata Mlowo, kuna zaidi ya asilimia 20 kadhaa ambazo zinabakia kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu ya Mlowo. Lakini sasa hivi tumepewa hadhi ya mji mdogo wa Mlowo, lakini bado asilimia kubwa ya mapato yote ambayo yanapatikana Mlowo yanaelekea halmashauri Vwawa. Hatuoni pasenti au asilimia ya mapato ya Mlowo yakifanya shughuli za maendeleo ndani ya kata Mlowo. Jambo la kwanza, sisi tunahesabia kwamba kupewa hadhi kwa kata Mlowo kuwa mji mdogo wa Mlowo, tumepewa hadhi feki, tumepewa hadhi ina, ni hadhi ambayo haitusaidii kitu, kwa sababu kama unapewa hadhi ya mji mdogo wa Mlowo mpaka leo hii unakaa unaona kata Mlowo iko namna hii, utaona viongozi uliokuwa nao wanafanya kazi gani. Lakini ukidodosa zaidi unagundua kumbe kuna baadhi ya vitu kata Mlowo tunashindwa kuendelea kwa sababu wale tuliokuwa nao madarakani tayari ni wapigaji. Kuna namna ambayo mwisho wa mwaka wananufaika na kuzuia haya maendeleo yetu yasitokee. Ndugu zangu, kata pekee ambayo ni kata ya mjini ambayo kuna makao makuu ya mkoa wa Songwe ni hii kata ya Mlowo. Kwa tukizungumzia mkoa wa Songwe, hadhi ya mkoa wa Songwe inajengwa na inabebwa na hii kata ya Mlowo. Lakini leo hii ukija hii kata ya Mlowo ukiangalia ukisema kwamba hii ndiyo ambayo inachukua hadhi ya mkoa wa Songwe, kiukweli hakuna mtu ambaye anaweza kukubali. Leo hii pita kwenye barabara za mitaa, katafute huduma mbalimbali Mlowo, huwezi ukazipata, huwezi ukaziona kwa sababu viongozi tuliokuwa nao ni wapigaji, viongozi tuliokuwa nao hawawezi kutuletea maendeleo. Mimi nawaahidi kitu kimoja wakazi wa Mlowo. Cha kwanza, nikiwa na diwani ambaye mtamchagua Ali Msenda, cha kwanza tutahakikisha Mlowo inapewa mamlaka kamili ya halmashauri ya hapa Mlowo. Isiwe halmashauri ina, itapewa halmashauri ya mji hapa Mlowo. Kisha baada ya hapo tutahakikisha 80% ya mapato yanayokusanywa kwa mwaka na zaidi ya mwaka hapa Mlowo yatumike kujenga, kuleta maendeleo ndani ya kata ya Mlowo. Lakini pia nitahakikisha kata Mlowo tunakuwa na huduma ya maji safi kwa kuchimba visima vya maji kila mtaa ndani ya kata ya Mlowo. Na jambo la msingi zaidi, nitahakikisha mojawapo ya mapendekezo makubwa ya kuwepo kwa kituo cha afya chenye uwezo mkubwa Kujenga hospitali kubwa ndani ya kata Mlowo, kwa sababu leo utajiuliza kata Mlowo ina zaidi ya wakazi 70,000 na mpaka leo tunatumia zahanati iliyojengwa mwaka sijui 90 na ngapi hivyo, mpaka leo hapa Mlowo inatumika. Hatuna hospitali Mlowo. Tukiwa na wagonjwa wetu tuwapeleke Mbozi Mission, tuwapeleke Vwawa. Na ukimpeleka mama mjamzito Mbozi Mission, ile barabara ya Kalasha mpaka Mbozi Mission, wamama mnaijua, watu wengi sana mimba zimeishia njiani kwa sababu ya ubovu wa barabara kuelekea Mbozi Mission. Nitahakikisha tunapambana ndani ya kata Mlowo, tunajenga hospitali itakayowasaidia wananchi, tunajenga mochwari ili kama ikitokea tumepatwa na msiba wa ndugu yetu, basi tumchukulie Mlowo, tumzikie hapa Mlowo, tusipate tabu ya kwenda huko Vwawa na umbali wa kuelekea mpaka Vwawa, Mbozi Mission na kadhalika. Lakini pia ndugu zangu, leo hii tuna wafanyabiashara. Mji wa Mlowo unaendeshwa na wafanyabiashara. Leo hii tuna wafanyabiashara, lakini tokea akachaguliwa mpaka leo hajawahi pata muda kukaa na wafanyabiashara wa kata Mlowo akawasikiliza changamoto zao. Ameongea hapa diwani, kuna changamoto nyingi za wafanyabiashara, lakini diwani hajawahi kaa kata Mlowo akawasikiliza wafanyabiashara shida zao, kero zao, akawasaidia. Ila mimi naamini mkimchagua Bwana Msenda kuwa diwani wa kata Mlowo, huyu kijana ni mchapakazi, ujasiri, atakaa na wafanyabiashara, atawasikiliza na atatatua kero zenu.